Bwana Yesu asifiwe sana. Ni siku nyingine tena ambayo Mungu ametupa katika neema yake ili tuweze kujifunza neno lake la uzima. Nami kwa moyo wa unyenyekevu sana ninakukaribisha katika mafundisho ya neno la Mungu. Ninaitwa Mwalimu George Mwakabago, na siku hii ya leo natamani tujifunze neno la Mungu kutoka kwenye kile kitabu cha Isaya ile sura ya 30 na ule mstari wa 7. Maandiko yanasema, kwa maana Misri husaidia bure bila faida, kwa hiyo nimemuita Rahabu aketiye kimya. Na siku ya leo natamani tujifunze juu ya Rahabu aketiye kimya. Ili tuweze kuelewana vizuri, natamani kuzungumza katika mtiririko ufuatao. Jambo la kwanza, nini hasa maana ya Rahabu aketiye kimya? Nini maana ya Rahabu aketiye kimya? Tukisoma tena mstari huu, maandiko yanasema, kwa maana Misri huwasaidia bure bila faida, kwa hiyo nimemuita Rahabu aketiye kimya. Sasa haya ni maneno ya Mungu akiwaambia wana wa Israeli waliokuwa katika shida mbalimbali, na wakaona ya kwamba Misri wanaweza wakapata msaada wao. Ndipo Mungu anawaambia ya kwamba pamoja na kwamba mtaenda Misri mpate msaada, lakini wa Misri watawasaidia, lakini msaada wao utakuwa ni bure, usio na faida, kwa sababu hautaweza kutimiza matarajio ya kupokea kwa ule msaada. Kwa maneno mengine ni kwamba hautaweza kuondoa uhitaji mlionao. Sasa kwa kutazama namna hiyo, tunaweza tukaelewa maana ya Rahabu aketiye kimya kwa kujiuliza swali, kwa nini Mungu amuite Misri ni Rahabu aketiye kimya? Maandiko yanasema ni kwa sababu Misri anasaidia bure, anasaidia bila faida, kwa maana ya kwamba pamoja na kwamba anatoa msaada, lakini msaada wake hauna manufaa yoyote. Tunaweza tukaelewa ya kwamba Rahabu aketiye kimya ni mtu ama kundi la watu watoao msaada kwenye maisha ya mtu katika hali aliyokuwa nayo, lakini msaada huo hauna matokeo yanayotarajiwa. Sasa ni nzuri kuelewa hapa ya kwamba inawezekana ni mtu, kwa maana ya mtu mmoja ama kundi la watu, ambayo inawezekana ni familia ama ni taasisi, ni kampuni, ni nchi inatoa msaada kwenda kwa mtu mwingine, ama ni taasisi, kampuni ama ni nchi, lakini msaada ule unashindwa kutimiza mahitaji yale ambayo yule mwenye mahitaji alitaka msaada ili kwamba aondokane na ule uhitaji. Kwa maneno mengine ni kwamba pamoja na kwamba msaada unakuwa umetolewa, lakini ule msaada unakuwa hauna manufaa yoyote, kwa sababu unashindwa kutimiza lengo la muhitaji, lakini pia unashindwa kuondoa uhitaji. Kwa hiyo baada ya muda mrefu ama baada ya siku nyingi, mtu anakuwa amepokea msaada, taasisi inakuwa imepokea msaada, ama familia inakuwa imepokea msaada, lakini hakuna mabadiliko ya uhitaji ambao mtu anakuwa amepokea, na kwa sababu hiyo inamfanya kila mara awe mtu mwenye kuomba msaada. Ni sawa na kwamba mtu ambaye amekuwa akihitaji hali yake ya kiuchumi iweze kuwa bora na akaenda kuomba msaada, lakini pamoja na kwamba anakuwa amepokea msaada, lakini ule msaada unashindwa kuondoa uhitaji wake. Kwa hiyo baada ya muda, baada ya kupokea na kutimiza kutumia ule msaada, anashindwa kuondokana na ule uhitaji aliyokuwa nao, ataendelea tena kutaka msaada. Aliyetoa msaada tunamuita ni Rahabu aketiye kimya, kwa sababu msaada wake haujaweza kutimiza lile lengo ambalo linakuwa limekusudiwa. Sasa nisikilize, watu wengi sana huwa wanaangalia msaada kwamba madam nimepokea msaada ama madam nimetoa msaada, lakini nataka nikueleze, ubora wa msaada haupo katika msaada, upo kwa kiasi gani umeweza kuondoa Uhitaji wa muhitaji. Ikiwa msaada uliotoa ama msaada uliopokea haujaweza kuondoa ule uhitaji ambao mtu anakuwa nao, hiyo ina maana ya kwamba ule msaada umeshindwa kutimiza makusudio yake, na kwa sababu hiyo yeye aliyetoa msaada ni Rahabu aketie kimya. Natamani ufikiri ni mara ngapi wewe umekuwa Rahabu aketie kimya, vile ambavyo umeweza kusaidia ndugu, umeweza kusaidia watu wengi, lakini hujaona yale mabadiliko uliokuwa unayatarajia, na kwa sababu hiyo umekuwa Rahabu aketie kimya. Ama wewe umeweza kupokea misaada mingi, pamoja na kupokea misaada mingi hakuna mabadiliko uliyoyapokea. Ni kwa sababu ile misaada imeshindwa kutimiza yale malengo ambayo yalikuwa yamekusudia. Hakuna mabadiliko ya uhitaji ulionao, na ndio maana watu wengi sana wamefikia mahali ambako wamepigana, wamegombana, kwa sababu kila waliposaidia hawakuona matokeo yale ambayo walikuwa wanayatarajia. Sasa kwa nini Mungu amfananishe na Rahabu? Ukisoma maandiko unakuja kuelewa ya kwamba kuna aina mbili za Rahabu. Rahabu wa kwanza ni yule ambaye anatambulika kama kahaba aliyewapokea wana wa Israeli, ambaye anazungumzwa sana kwenye kile kitabu cha Yoshua, lakini pia kwenye vitabu vya Agano Jipya anatajwa sana. Lakini pia kuna aina ya pili ya Rahabu ambaye kitabu cha Ayubu na kitabu cha Zaburi na kitabu kile cha Isaya anatajwa, na huyu ni mtu ama watu wenye kiburi, ama ni mtu ama watu wenye roho ya kiburi. Kwa nini iwe hivyo? Ni kwa sababu mtu huyu inawezekana kwa kutazama uwezo wake, kwa kutazama utajiri aliyokuwa nao na kutazama nguvu zake alizonazo, anasema vile nilivyo naweza nikasaidia kwa namna yoyote, hata kama ikitokea mtu mwingine anapinga msaada wangu, lakini mimi nitasaidia. Kwa hiyo kinachoongea zaidi ni kiburi chake. Kwa hiyo Mungu anataka kumweleza Israeli, pamoja na kwamba unamtumainia Misri kwamba anao uwezo, na yeye katika kiburi chake akaamua kukusaidia, bado msaada wake hautaweza kuzaa matunda. Nataka nikueleze ya kwamba inawezekana mtu akaamua kukusaidia, lakini msaada wake usilete matunda kwenye maisha yake. Hata pale akitazama uwezo wake akasema kwamba mimi nina utajiri mkubwa, haiwezekani kwa namna nilivyo tajiri ama nilivyo na nguvu nikupe msaada alafu ukashindwa kuondokana na uhitaji wako, haiwezekani. Akaamua kukusaidia kwa kutazama ubora alionao, bado Mungu anasema utakuwa ni Rahabu aketie kimya. Hilo ni jambo la kwanza ambalo nimetamani sana tulitazame. Jambo la pili, Mungu ndiye aliyemfanya Misri kuwa Rahabu aketie kimya. Natamani sana tuelezane hapa ya kwamba Misri alikuwa hajui kinachoendelea kati ya Mungu na Israeli. Kwa hiyo Israeli anatokea Misri kutaka msaada, na Misri anamtazama Israeli kama mtu mwenye msaada. Lakini zaidi ya kutazamana wao, katika ulimwengu wa roho kuna roho kwa maana ya Mungu sasa ambaye anaingilia kati ule msaada na kuona kwamba pamoja na kwamba Misri atasaidia, lakini nitafanya msaada wake usiwe msaada wa kukusaidia. Kitu gani nakueleza hapa? Kwamba pamoja na kwamba unapokea msaada, pamoja na kwamba unatoa msaada, kuna ulimwengu wa roho ambao unaweza ukaingilia msaada unaotoa ama unaopokea, ambao unaweza ukafanya ya kwamba vile ulivyovipokea ama ulivyovitoa visiwe na matokeo yanayokuwa yametarajiwa. Kwa hiyo kama Mungu ameweza kumfanya Misri awe ni Rahabu aketie kimya, mapepo ama adui anaweza kufanya pia mtu ama watu wakawa ni Rahabu waketie kimya, ya kwamba pamoja na kwamba watatoa msaada, lakini misaada yao haitakuwa na matokeo yoyote. Natamani ufikiri ni mara ngapi umesaidia mjomba wako, umesaidia ndugu yako, umesaidia rafiki yako, lakini pamoja na kusaidia sana, lakini hujaona mabadiliko. Pengine mpaka umegombana naye, pengine mpaka kumetokea na vurugu, lakini usichokijua ni kwamba kuna ulimwengu wa roho ulioingilia. Shetani anaweza akamfanya mtu aendelee kuwa mwenye kuomba msaada kila siku. Leo ataomba lakini hakutakuwa na matokeo. Kesho ataomba lakini hakutakuwa na matokeo, kwa sababu msaada anaokuwa anaopokea umeshageuzwa usiwe na matokeo yanayokuwa yametarajiwa. Na watu wengi sana hawajaelewa kitu gani kimetokea kwenye maisha yao. Ni mtu huyu ambaye leo hii umesaidia apate mtaji wa biashara yake, umetamani kumfungulia duka aanze biashara yake na yeye pia ajitegemee. Umesaidia mara ya kwanza amekwama, umesaidia mara ya pili amekwama, umesaidia mara ya tatu amekwama, mpaka umefikia mahali umekata tamaa. Usichoelewa ni kwamba kuna ulimwengu wa roho unaoingilia katikati, unaweza ukafanya msaada unaotoa usiwe na matokeo unayotarajia katika maisha ya yule unayemsaidia. Ama ni wewe kabisa ambaye unapokea msaada leo na kesho na kesho kutwa. Kimsingi Mungu amekuwa anakusaidia, anakufungulia milango ya kupata msaada, lakini unakuja kuelewa kwamba kila ulipopata msaada, msaada ule haujaweza kubadilisha maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu adui amebadilisha mambo na kufanya msaada wako usiwe na matokeo. Ndio maana sasa wakati mwingine tunajiuliza, tutasaidiwa mpaka lini? Wakati mwingine mtu anajiuliza, nitasaidiwa mpaka lini? Nini? Kwa sababu kuna adui anayecheza na msaada wako. Na leo hii ninakuombea kwa Mungu ya kwamba Mungu wa mbinguni atakusaidia kila msaada unaopata. Ikiwa amekuletea msaada, ule msaada utaondoa uhitaji ulionao, nao utaweza kusimama katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Jambo la tatu, kilichofanya Misri awe Rahabu aketie kimya ni kwa sababu wana wa Israeli walienda kuomba msaada mahali pasipo sahihi. Sasa ukisoma kitabu kile cha Isaya sura ile ya 30 mstari ule wa pili, maandiko yanasema, waendao kutelemkia Misri wala hawakuuliza kinywani mwangu, ili wajitie nguvu kwa nguvu za Farao na kutumainia kivuli cha Misri. Wana wa Israeli walienda Misri ili wapate msaada, na walipoenda kule kupata msaada Misri, maandiko yanasema hawakuuliza kinywani mwa Bwana, kwa maana ya kwamba walikoenda Misri siko mahali ambako Mungu alitaka wapate msaada. Kwa sababu hiyo Mungu akamfanya Misri awe ni mtu ambaye sio mwenye kutimiza malengo katika msaada anaotoa. Kwa hiyo Mungu akamfanya kuwa ni Rahabu aketie kimya. Sasa ni nzuri kuelewa ya kwamba ikiwa kuna mahali ambako unatarajia kupata msaada, lakini huko mahali siko mahali ambako Mungu amekusudia wewe upate msaada. Pamoja na kwamba unaweza kweli ukapata msaada, ila huo msaada hautaweza kuondoa uhitaji wako. Na hiyo ndio sababu watu wengi sana tunafikia mahali mpaka tunagombana, kwa sababu tunaenda mahali kwa utashi wetu ili tupate msaada. Tusiulize kwenye kinywa cha Mungu kama wana wa Israeli. Baada ya muda tunagombana kwa sababu wale watu walitunyima msaada, ama walipotupa msaada, ule msaada haukutusaidia chochote. Kwa nini? Kwa sababu mahali ambako hakuna mkono wa Mungu wa kukusaidia, haijalishi mtu ana utajiri kiasi gani, ule msaada hautaweza kuwa msaada katika maisha yako, hautaweza kukuletea yale matunda ambayo unakuwa umekusudia. Badala yake unaweza ukapata uharibifu. Tumeona wadada wengi Walivyoharibika kwa sababu walienda mahali ambako walifikiri watapata msaada, lakini kumbe haukuwa msaada. Tumeona mahali pengi watu ambavyo wameweza kusulubiwa kwa sababu walienda mahali walifikiri watapata msaada, lakini kumbe pale palikuwa ni mahali pa uharibifu kwenye maisha yao. Kuna watu wengi sana ambao wamefikia mahali wamekata tamaa kwa sababu mahali walikokuwa wanaenda wapate msaada siko mahali ambako panaweza kubadilisha maisha yao. Nataka nikueleze ya kwamba ikiwa mahali Mungu hajaamua upate msaada, hata kama utapata ule msaada, msaada ule unaweza usikufaidie kitu ama usitimize lile kusudi. Kwa hiyo utaendelea kuwa mhitaji kwa sababu aliyekusaidia hakuwa na mkono wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu farasi wanaweza kuwa tayari kwa ajili ya vita, lakini wokovu unatoka kwa Mungu. Kama Mungu asipokusaidia, hakuna mwanadamu anaweza akakusaidia na akaondoa ule uhitaji wako kwa 100%. Kwa hiyo siku zote tutaendelea kuwa wahitaji, ama mtu ataendelea kuwa na uhitaji. Kwa nini? Kwa sababu hali yake haijaweza kubadilika. Ni maombi yangu ya kwamba ukiwa katika uhitaji, Mungu atakuongoza ni wapi amefungua mlango ambako unaweza ukapata msaada wako. Na jambo la nne ni hili ya kwamba kwa sababu ya makosa ya muhitaji msaada, unamfanya msaada anaopata usiwe msaada wenye kutimiza lengo. Misri alikuwa hajui tofauti ya Mungu na Israeli. Alikuwa hajui makosa ambayo Israeli ameyafanya kwa Mungu. Yeye alikuwa hajui mambo yaliyokuwa yanaendelea kati ya Mungu na Israeli. Na unakuja kuelewa kwamba wana wa Israeli walikuwa wamefanya makosa, na kwa sababu ya yale makosa kunafanya Mungu kumfanya Misri awe ni Rahabu aketie kimya. Kwa nini? Kwa sababu Israeli baada ya kuharibu, Mungu akemgeuza Misri awe ni Rahabu aketie kimya. Kitu gani nakueleza hapa? Ya kwamba kutokana na makosa na uzembe wa muhitaji na hali ya kutokuwa makini kwa muhitaji na vitu ambavyo muhitaji anavifanya, kunafanya atoae msaada awe ni Rahabu aketie kimya, kwa maana ya kwamba atatoa msaada, lakini msaada wake hautaweza kutimiza malengo. Tuseme ni kwamba ni mtu huyu ambaye amehitaji msaada kwa ajili ya biashara yake, lakini kutokana na makosa ya kibiashara ya huyu aliyepewa msaada, utafanya kwamba ule msaada aliyopata usitimize yale malengo yaliyokuwa amekusudia. Ama inawezekana mtu huyu aliyepokea ule msaada, yeye ana nidhamu ya kifedha, kwa hiyo atapokea fedha, lakini atatafuna fedha yote. Pamoja na kwamba alipokea msaada mkubwa, lakini ule msaada unashindwa kutimiza yale malengo, na kwa sababu hiyo yule aliyetoa ule msaada anakuwa ni Rahabu aketie kimya. Inawezekana ni kwa sababu ya hali ya uchungu, hali ya uharibifu, hali ya huyu ya ambaye anapokea msaada. Kwa hiyo pamoja na kwamba atasaidiwa, lakini anashindwa kutimiza yale makusudio ya ule msaada. Ndio maana watu wengi sasa wamefikia mahali ambako wanagombana. Kwani ni kwa sababu mtu huyu hakuweza kutimiza majukumu yake kama mtu aliyepokea msaada. Nimeona watu wengi ambao wamesaidiwa kwenda shule, lakini kwa sababu ya uvivu wa kusoma kwa yule mwanafunzi anayesaidiwa, anajikuta kwamba atimizi yale majukumu yake, na kwa sababu hiyo, pamoja na kwamba amesaidiwa, hawezi kufika mahali popote. Kwa nini? Kwa sababu kuna jambo lililotokea katika ulimwengu wa roho ili kufanya msaada unaoupokea ama msaada aliyoupokea usiweze kutimiza malengo yake. Na watu wengi sana Wamefikia mahali ambako sasa wamekata tamaa kusaidia kwa sababu ya makosa na kufanya vibaya kwa wale ambao wamesaidiwa. Taasisi nyingine kwa sababu zimesaidiwa na walipopokea zile fedha wakaanza kuzitumia vibaya kwa makosa yao wenyewe. Wale watu waliotoa ule msaada wanakuwa ni Rahabu aketie kimya. Natamani ufikiri wewe mwenyewe, je, wewe ni Rahabu aketie kimya ama wewe umemfanya mtu mwingine kuwa Rahabu aketie kimya kwa sababu ya makosa? Umekosa nidhamu, umekosa weledi, umekosa ufanisi, umekosa kujituma na umefanya msaada uliopokea kuwa si kitu katika maisha yako. Na natamani siku ya leo tumwombe Mungu ya kwamba akusaidie ikiwa wewe ndiye unayepokea msaada, ule msaada unaopokea ulete matunda yanayokusudiwa. Ama ikiwa ni taasisi yako unayoiongoza inapokea msaada, basi ule msaada uwe na matokeo yanayotarajiwa. Ama ikiwa ni nchi yetu inapokea msaada wote, basi ule msaada uwe na matokeo yanayotarajiwa. Na ikiwa wewe ndiye unayetoa msaada, basi Mungu akusaidie ili kila msaada unaotoa uwe na matokeo unayotarajiwa. Ikiwa unasaidia ndugu, unasaidia mtoto yatima, unasaidia mtu yoyote ambaye yupo katika shida ama adha yoyote, basi msaada wako ulete matunda yanayokusudiwa. Nami ninakuombea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, itakuwa salama kwenye maisha yako. Wewe hautakuwa Rahabu aketie kimya, wala wewe hautamfanya mtu mwingine kuwa Rahabu aketie kimya. Kila msaada ambao Mungu anakuletea toka patakatifu pake kupitia watu utaleta matunda yanayokusudiwa katika jina la Yesu Kristo, amen.